2020 mkurugenzi wake aligombea kura za maoni Mtama, akachapwa na Nape, akaja kunitangaza mimi. Imagine, taarifa nakupa.
Waheshimiwa wabunge, tusiendeleze mvutano. Ulitangazwa nini Mheshimiwa Esther Bulaya? Ulitangazwa nini?
Nimesema I imagine, yani ndo anakuja aje anitangaze mimi.
Waheshimiwa wabunge, wewe unaongelea uchaguzi wa 2020 na nimetoka hapa kutoa maelezo mazuri kabisa. Nadhani hakuna sababu ya kuvutana kwenye hoja hii. Ama mkitaka kunyoka nayo tunyoke nayo basi tufike mwisho. Mheshimiwa Esther Bulaya, taarifa yako futa mwenyewe. Haya, futa.
Sijajua nifute kwenye kipengele kipi, maana kweli alikuwa aligombea Mtama akawa akaja kuwa mkurugenzi.
Futa yote kwa sababu sio hoja ya Mheshimiwa Agnesta Lambert.
Sio ya wakurugenzi kumbe.
Futa yote, futa yote taarifa yako kwa sababu unarejea kule nilikotoa maelezo marefu kuhusu uchaguzi wa 2020.
Sikuwepo mimi, sikukusikia. Mimi sikukusikia.
Sasa umenisikia, futa taarifa yako mwenyewe.
Inavyokupendeza wewe naondoa.
Futa mwenyewe. Futa mwenyewe.
Mheshimiwa Spika, simesema ulivyopenda wewe nimeifuta.
Futa mwenyewe. Ya Agnesta Lambert nimefuta mie, hii futa mwenyewe. Mheshimiwa Esther Bulaya, futa taarifa yako.
Nimeshafuta. Haya madam, nimefuta.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee, lakini ikikupendeza naomba unilindie kidogo kwa muda, maana kameenda sana. Mheshimiwa Spika, come on.
Taarifa. Taarifa. Shabiby hapa, nipo hapa.
Hata sijaanza kuongea. Mheshimiwa Spika, niendelee?
Mheshimiwa Agnesta Lambert, Waheshimiwa Bunge, hii ni taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Agnesta Lambert. Mheshimiwa Shabiby
Mheshimiwa, naomba mchangiaji afute kauli yake vizuri, kwa sababu amesema kwamba anafuta jinsi ulivyomuelekeza. Sisi humu hatujashinda kwa magendo, tumeshinda kihalali. Aifute vizuri hiyo kauli.
amefuta, amesema nafuta. Kwa hiyo ile inatosheleza kufuta. Mheshimiwa Agnesta Lambert, malizia mchango wako.
Yaani hata sijaanza. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nasema kwamba kwa kuwa tume imepewa uhuru na kamati imeshauri kwamba waweze kuteua watumishi wa umma wengine ambao watakuwa na vigezo ambavyo tumevieleza kama kamati ili waweze kusimamia hizi chaguzi, na mwisho wa siku ile ile nia njema ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iweze kuonekana kwa matendo na sio katika maandishi. Mheshimiwa Spika, nashauri tume ifanye vetting ya kutosha ili kuwapata wasimamizi wa uchaguzi wasio na ukada kama jinsi nilivyosema pale awali. Mheshimiwa Spika, naomba niende sasa ibara ya 10 ya mswada. Mheshimiwa Spika, ibara hii imeweka bayana masuala ambayo yatamuondolea mtu kupiga kura. Mheshimiwa Spika, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamtambua mahabusu pamoja na wafungwa wa makosa fulani fulani kwamba wana haki ya kupiga kura. Mheshimiwa Spika, haijawahi hapa nchini tukaona mahabusu na wafungwa ambao wana makosa ambayo katiba inawatambua kwamba wanaweza wakapiga kura wakiwa wanapiga kura. Mheshimiwa Spika, naomba kwa haraka nikuainishie masuala ambayo yanaweza kumkosesha mtu sifa ya kuandikishwa na kuwa mpiga kura. Mosi, kuwa chini ya kiapo cha utii kwa nchi nyingine. Mbili, kutokuwa na akili timamu. Tatu, kutiwa hatiani na kosa ambalo adhabu yake ni kifo au wanatumikia kifungo cha zaidi ya miezi 6. Na mwisho ni kutenda makosa ya uchaguzi na hivyo mtu huyo kupoteza sifa. Mheshimiwa Spika, katika ibara hii utaona jinsi ambavyo mahabusu wanapaswa kupiga kura. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa sababu jambo hili ni geni lakini lipo kikatiba, nilikuwa na shauri kwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nia ya mswada huu kuuleta na kuruhusu uje hapa bungeni ni hili demokrasia na haki ionekane vimetendeka. Na shauri Mheshimiwa Spika kwamba tunapokuwa tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, Tunapokuwa tunaingia katika uchaguzi mkuu wa 2025, basi mahabusu hawa ambao katiba imewaruhusu wapige kura, Mheshimiwa Spika, tuwape haki yao ya kikatiba waweze kupiga kura, na kwa maana nyingine wapewe haki ya kuandikishwa, lakini pili waruhusiwe kupiga kura kuwachagua viongozi ambao wanaona wanafaa kuwaongoza. Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka nikupe mifano ya baadhi ya nchi chache kabisa ambazo waliweka sheria hii ya mahabusu kupiga kura na sasa hivi wanaitekeleza, tofauti na sisi hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, sheria ipo lakini haitekelezekeki. Kwanza, South Africa mnamo mwaka 1994 walianza kupractice hii sheria. Nchi ya Ghana mnamo 2010 walianza kupractice hii sheria ya mahabusu kupiga kura. Na Mheshimiwa Spika, Kenya majirani zetu mnamo 2010 wameanza kupractice moja kwa moja sheria hii ya kuwaruhusu mahabusu waweze kupiga kura, kwa sababu sifa pekee inayomwondolea mahabusu kutokupiga kura ni ikiwa sio raia wa Tanzania.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Basi mniacheni.
Mheshimiwa Getere, mbunge alikuwa ameshapewa taarifa tatu tayari. Mheshimiwa Agnesta Lambert.
Ibara ya 135. Mheshimiwa Spika, wakati tunafanya uchambuzi wa mswada huu, sisi kama wajumbe wa kamati tuliona kwamba ni vema ikawepo ibara, ikawepo sheria ambayo Mheshimiwa Spika ambayo itakuwa ni mahususi itakayobaini kosa na adhabu kwa kosa la unyanyasaji wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, wenzangu wamechangia sana kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia kwa maana ya nje, mtu umeshatoka nje kwenye uchaguzi na vitu kama hivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, nilieleze bunge lako tukufu, unyanyasaji wa kijinsia hauanzii nje, unaanzia ndani ya vyama vyetu. Ndani ya vyama vyetu unyanyasaji wa kijinsia unaonekana moja kwa moja na hususan kipindi cha uchaguzi. Mheshimiwa Spika, mimi ambaye naongea mbele yako ni mfano unaoishi. Niligombea kura za maoni ndani ya chama changu na niliweza kushinda kura, nikawapiga kwa mbali sana wanaume, na nilikuwa ni mwanamke peke yake ambaye nilishinda kura ya maoni. Lakini Mheshimiwa Spika, hili ambalo naliongea ambalo nimelipitia lipo kwenye vyama vyote vya siasa. Ndio maana nimesema tuanzie ndani halafu twende nje. Mheshimiwa Spika, tunaposema kwamba tunataka kutengeneza au kuweka usawa wa kijinsia, lazima tuangalie namna ya kuhakikisha tunatenda haki, tunaondoa unyanyasaji wa kijinsia kutoka ndani ya vyama vyetu. Mimi Mheshimiwa Spika, niliposhinda kura za maoni nilikatwa.
Muda wako umekwisha Mheshimiwa.
Naomba dakika moja Mheshimiwa Spika, dakika moja.
Dakika moja malizia.
Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba kama inawezekana kuwepo utaratibu kabisa wa kupeleka kwenye vyama vyetu hivi kwamba mfano mwanamke mimi nimepambana, nimeshinda kura ya maoni, si nimewabwaga wanaume jamani, you let me go. Kwa nini uniweke pembeni halafu andeni mnakuja mnatuambia nyie si wanawake mna fursa za viti maalum? Viti maalum sio hisani. Na actually Mheshimiwa Spika, watu huwa wanadhani kwamba kupata ubunge wa viti maalum ni rahisi, ni ngumu. Kumshawishi mwanamke haweze kukuchagua ni ngumu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona mwanamke amemshawishi mwanamke mwenzake amemchagua, I say huyo ni mwamba kabisa mheshimiwa. Na mheshimiwa, namaliza Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunapokwenda nje sasa ya tuko kwenye chaguzi, unyanyasaji wa kijinsia umekithiri sana. Na niseme hususan kwa sisi wanawake. Unakuta unagombea jimbo. Mheshimiwa Spika, umegombea. Wenzangu hapa umegombea, akina mama huko umegombea. Unyanyasaji wa maneno ya kuondolewa utu wa mwanamke imekuwa ni jambo kubwa sana na watu wanalifanya. Na Mheshimiwa Spika, hadi ndoa za wengine zimeweza kuvunjika. Unakuta mimi ni mwanasiasa, nina uvumilivu wa kisiasa. Mume wangu anakwenda kuambiwa kwamba yule mwanamke mnamwona pale juu anahutubia yule, anatembea na wanaume 200 na wote tunawajua. Sio? Sasa unakuta mimi na uvumilivu kwa sababu najua ni siasa.
Asante sana.
What about my husband? What about my wife? Kwa hiyo unakuta wanawake wanashindwa kujitoa kwenda kugombea kwa kuhofia mambo mbalimbali yakiwemo masuala yao ya ndoa.
Aya, asante sana.
Mheshimiwa
Asante sana.
Mheshimiwa, naunga mkono hoja kwa maana hii taarifa ni ya kamati yangu.